Kitu ambacho sina mashaka nacho ni kwamba Mungu litazama neno lake ili apate kulitimiza, kwa maana kwamba kila ambacho Mungu amekisema kwenye neno lake lazima kitatimia. Haijalishi ni kipindi gani, ni wakati gani, lakini lazima kitatimia. Share video hii na wengine ili na wao wapate kujifunza nini ambacho Mungu amekusudia leo kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Naamini umekuwa na asubuhi njema na Mungu ni mwema kwangu na kwako pia. Mungu huyu akutunze sana, akupe kitu cha kujifunza katika somo la leo. Leo tunaangalia Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 5. Neno la Mungu limeandikwa, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kumbe kabla wewe hujaumbwa na Mungu, tayari Mungu alishakujua. Na kama alikujua, maana yake hata njia zako zote za maisha yako alishaziandika, hata baraka yako alishaiweka, na hata kama ni mume au mke tayari alishamfahamu, kwa sababu tayari yeye huwa anaiona kesho akiwa leo. Maana yake nini? Kumbe wewe kama ulivyo hivyo tayari ni kusudi la Mungu, kwa sababu tayari Mungu alikuumba wewe na tayari yeye Mungu alishakujua, na anasema kwamba kabla hujatoka kwenye tumbo la mamako alikutakasa. Maana yake alikufutia uovu. Tunafahamu kama kwa asili tu mtu anazaliwa na dhambi, na ndio maana Mungu anasema kabla hujatoka alishakutakasa, kwa maana kwamba alikufutia uovu ambao ulishakuwepo duniani. Namaanisha nini? Kumbe katika kila ambacho unapitia na kila ambacho unakiona kunao kusudi la Mungu. Lipo kusudi la Mungu kabisa la wewe kuwa kama ulivyo kwa sasa, kwa sababu tu tayari kuna kesho nzuri inakuja. Mungu anasema alikujua. Yaani alijua kabisa wewe utapita katika hali hiyo. Alijua kabisa wewe utakuwa katika hali hiyo. Let's say ni kukosa mtoto, let's say ni kuwa na wakati mgumu kwenye mahusiano, kwenye ndoa, let's say ni ugonjwa fulani. Aliujua utakuwepo, na bila shaka huo uliandaliwa ili kuimarisha wewe, kukufanya uwe imara zaidi katika kumwamini Mungu. Kama Mungu alikujua wewe, ni wazi kila kitu kwenye maisha yako anakijua. Na ndio maana sasa kuna baadhi ya vitu inabidi tu tusimame kwenye neno kumkumbusha Mungu, yeye akaende kuvifanya kama ambavyo tunatamani vitokee. Na ndio maana kwenye neno la Mungu anasema nikumbushe na tuojiane, eleza shida yako eleza mambo yako upate kupewa haja yako. Kumbe kuna wakati mwingine ukiwa na ufahamu unatakiwa tu kumkumbusha Mungu. Nafahamu Mungu wewe unanijua na umesema kwamba unaliangalia neno lako uweze kulitimiza, na unasema kwamba mimi nikukumbushe. Kwa hiyo unachokifanya ni kumkumbusha Mungu tu, sasa nahitaji kazi, sasa nahitaji amani kwenye familia, sasa nahitaji kubarikiwa na wewe, na hivi na hivi. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi, na wakati wa Mungu siku zote huwa ni sahihi. Kwa hiyo hakuna haja ya kusikitika, kunungunika, kulia, kukata tamaa, kuona kushindwa, kuona kurudi nyuma, kuona kuishia njiani. Hakuruhusiwi, kwa sababu tayari Mungu anakujua wewe. Kinachotakiwa kufanyika ni kumkumbusha tu Mungu. Unajua hapo wengine walishawahi kuomba mpaka wamekata tamaa, lakini mambo yao hayaendi kama wanavyotaka. Mambo yao hayakae kama wanavyotarajia. Lakini sio kwamba Mungu haoni au kwamba Mungu hajui. Mungu anajua na anaona, ila tu anataka kufahamu ni kwa kiasi gani unaweza kusimama wakati wa mambo magumu. Kwa sababu upo wakati wa mambo magumu ndio, na upo pia wakati wa mambo mazuri. Na ndio maana upo wakati wa kulia na upo wakati wa kucheka. Na sio kweli kwamba wewe utalia milele au yule anayecheka atacheka milele. Hapana. Tunapeana nafasi. Wewe utacheka leo, mimi nitacheka kesho, na yule mwingine atacheka kesho kutwa. Kwa hiyo it's matter of time, ni muda tu, na hakuna haja ya kumcheka au kumsema Mwingine wakati yeye akiwa kwenye magumu, kwa sababu hakuna aliyeumbwa kwa ajili ya magumu, bali magumu yanakuja ili kuimarisha mtu imani yake. Nikusihi tu mtumishi wa Mungu anayesikiza asubuhi ya leo, simama imara. Mungu anaweza, Mungu anafanya, Mungu anakujua. Na kwa kuwa anakujua, lazima hapo unakopitia yeye atakuvusha katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akutunze, akupe haja ya moyo wako zaidi sana, akupe kumfahamu zaidi na zaidi katika jina la Yesu.